Haleluya, haleluya ndugu katika Kristo, Bwana asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa neema na kibali chake. Amenipa neema siku ya leo tena nipate kupanda mahali hapa ili kufikisha kila alichokikusudia kiweze kufika kwa wapendwa katika Kristo, kwa ndugu jamaa na marafiki. Namshukuru Mungu sana kwa afya aliyokujalia, kwa maisha unayoendelea kuyaishi, maana ni kwa neema ya Kristo Yesu. Ninamshukuru Mungu sana kwa kila mmoja aliyeko Afrika na bara la Ulaya na sehemu yoyote ulimwenguni. Bwana asifiwe sana. Niko mahali hapa leo ili tuweze kujifunza somo ambalo Bwana ameruhusu leo tupate kupata kulifikisha ili watu wapate kujengwa. Haleluya. Leo tutajifunza kuhusu kalama, wivu wa karama na vipawa. Haleluya ndugu katika Kristo. Tutajifunza wivu wa karama na vipawa. Haleluya, haleluya ndugu katika Kristo. Wivu wa karama na vipawa. Katika maisha ya Kikristo kumetokea kitu ambacho kinasababisha watu kuwa na wivu wa karama na vipawa. Kuna watu ambao wanakuwa na wivu na vipawa na karama za watu ambao wanatumika na Mungu kwa viwango ambavyo ni tofauti na wao. Haleluya ndugu katika Kristo. Leo Bwana amenipa neema ya kufundisha hili ili watu wapate kujengwa na kufunguliwa ufahamu wao. Kwa maana karama na vipawa ni zawadi ambayo inatoka kwa Roho Mtakatifu. Haleluya, ambayo anagawa kila mtu au kila mwamini kadiri na mapenzi yake. Anagawa kwa kila mwamini kadiri na mapenzi yake. Si kama sisi tunavyotaka kwamba niwe na karama au niwe na kipawa cha namna gani, lakini Mungu kwa kadiri anavyokusudia ndivyo itakavyokuwa. Maana hata kama ukihitaji kuwa na kipawa cha mwenzako hauwezi kukipata, ni mpaka Roho aamue kukugawia zawadi ya kipawa kama kile unachokitamani. Haleluya ndugu katika Kristo. Haleluya. Leo nasema na wale ambao wana wivu na vipawa vya ndugu zao katika Kristo. Haleluya. Unakuta ndugu yako anatumika kwa viwango au ana karama ambayo na wewe unataka kuhitaji, lakini kuhitaji kwako unui Bwana, unamwomba Bwana akupe, lakini wewe unaanza kumuonea wivu mwenzako. Haleluya. Lakini kwa kawaida kila mtu au kila mwamini anapopewa kipawa au karama na Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Iweje wewe mwili, iweje wewe mkono uanze kuonea wivu kazi ya mguu? Haleluya. Haleluya ndugu katika Kristo. Tutaanza kujifunza kutoka katika kitabu cha Hesabu, Hesabu 11 kuanzia mstari wa 26. Haleluya. Haleluya. Lakini watu wawili walisafiri kambini. Lakini watu wawili walisalia kambini. Jina la mmoja aliitwa Elidad na jina la wa pili aliitwa Medad. Na roho ile ikawashukia, nao walikuwa miongoni mwao walioandikwa, lakini walikuwa hawakutoka kwenda hemani, nao wakatabiri kambini. Haleluya. Hapa tunapata kuona watu wawili ambao jina la kwanza alikuwa anaitwa Elidadi na jina la pili alikuwa anaitwa Medadi. Haleluya. Hawa ni miongoni mwa watu ambao waliandikwa kwa ajili ya kukaribia hemani ili Mungu akapate kutoa sehemu ya roho ambayo iko juu ya Musa na kuwagawia wengine, maana Musa alimuomba Mungu kwamba wagawie sehemu ya roho yake watu wengine ili na apate kupata msaada ala apate kupunguziwa sehemu ya majukumu katika utendaji kazi. Haleluya. Ndipo akaambiwa kuorodhesha watu. Sasa hapa kuna watu ambao waliorodheshwa lakini hawakwenda kule hemani. Haleluya. Ili wapokee ile sehemu ya roho inayotoka katika inayotoka juu ya mtumishi wa Mungu Musa. Haleluya.
Haleluya. Na hapa maandiko yanatuambia, neno la Mungu linasema kuwa pale ambapo Roho alipowashukia na wenyewe wakashukiwa na Roho wa Mungu kule kule waliko kambini, maana wenyewe hawakutoka kwenda hemani, na wakashukiwa Roho kule kule, Roho wa Mungu akawashukia na wakaanza kutabiri. Haleluya. Haleluya. Ndipo maandiko yanaendelea. Mstari wa 27 inasema, mtu mmoja akapiga mbio akaenda akamwambia Musa akasema, Elidadi na Medadi wanatoa unabii kambini. Haleluya. Elidadi na Medadi wanatoa unabii kambini. Haleluya. Yoshua alikuwa ni kijana ambaye alikuwa karibu sana na mtumishi wa Mungu Musa, ambaye kila mafunzo yote na maelekezo yote alikuwa anapokea kwa Musa. Ni kama alikuwa ni mtoto wa kiroho wa Musa. Haleluya. Haleluya. Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Mungu tangu ujana wake, akajibu akasema, E Bwana wangu Musa, uwakataze. Haleluya. Huyu Yoshua ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu toka utotoni, ambaye amekuwa na Musa karibu toka utoto wake. Haleluya. Akamwambia mtumishi wa Musa, Bwana wangu, uwakataze. Haleluya. Uwakataze. Anaingiwa na wivu na kile kinachotokea kambini, kuwa kuna watu wanatoa unabii hali ya kuwa anajua yeye kuwa hayo mambo yote anatakiwa ayafanye Musa. Haleluya. Ayafanye mtumishi wa Mungu Musa. Akaingiwa na wivu. Haleluya. Akawaambia, Bwana wangu, wakataze. Hata leo kuna watumishi wengi ambao wanaingiwa na wivu na vipawa na karama za watu wengine wanavyotumika na Mungu. Wanaanza kutafuta vigezo na visingizio kuwa wao wasiwe halali katika kumtumikia Mungu. Wanashindwa kutambua kuwa wao ni mwili mmoja katika kujenga mwili wa Kristo. Haleluya. Unaonea wivu kipawa cha mwenzako. Unaonea wivu namna anavyotumika mwenzako na Mungu. Haleluya. Huu ni upotovu. Haleluya. Ni kushindwa kumuelewa Mungu anavyotumika na watu. Haleluya. Wewe ni kiungo katika Kristo. Kwa sehemu uliopewa wewe, tumika kama ulivyopewa, wala sio kuanza kufuatilia mwingine anatumikaje. Haleluya. Maana katika kutumika kwenu, yule anatumika vile na wewe unatumika hivyo. Hivyo ndivyo mnavyoujenga mwili wa Kristo. Hata kwenye mwili kuna viungo ambavyo vinaonekanaga kuwa havina nguvu sana, ni vidhaifu sana, lakini hivi viungo ni vya muhimu sana. Haleluya. Usijione kuwa wewe una kipawa kidogo au wewe umepewa kitu kidogo ambacho kinaonekana hakina maana. Kwa Mungu wewe ni wa thamani sana. Haleluya. Maana bila wewe mwili wa Kristo hauwezi kuwa umekamilika. Jivunie kile ulichopewa na Mungu. Jivunie kipawa, karama zile ambazo umepewa na Mungu. Kama unahitaji kingine, kunavyo vipawa ambavyo unaweza ukaomba Mungu akakupa. Haleluya. Kama unastahili, maana Bwana anagawa kadri na mapenzi yake na si kama sisi tunavyotaka. Haleluya, ndugu katika Kristo. Tunaendelea kusoma maandiko hapa. Mstari wa 32, mstari wa 29, neno la Mungu linasema kutoka katika kitabu cha Hesabu 11. Musa akamwambia, je, umekuwa na wivu kwa ajili yangu? Haleluya. Umekuwa na wivu kwa ajili yangu? Leo hii kuna watu ambao unakuta mchungaji wake, nabii ambaye yuko pamoja katika kushiriki mwili wa Kristo. Haleluya. Wanasali pamoja, mchungaji wake, mtume wake au mtumishi ambaye yuko juu yake, akisikia mtu mwingine anafanya mambo ambayo anatenda kama yule, haleluya, kama mtumishi wake anavyotenda, anaingiwa na wivu. Kwa nini huyu atake kulingana vipawa na mtumishi huyu na mtumishi wangu na mtume ambaye mimi namfuata na mchungaji ambaye mimi namfuata? Wanaingiwa na wivu.
Hilo Musa mtumishi wa Mungu akalitambua kuwa Yoshua ameingiwa na wivu kwa ajili yangu mimi. Muwaonye watumishi ambao wanaingiwa wivu kwa ajili ya vipawa vyenu. Haleluya. Musa akamwambia, je, umekuwa na wivu kwa ajili yangu? Haleluya. Ingekuwa heri kama watu wote wa Bwana wangekuwa manabii na kama Bwana angewatia roho yake. Haleluya. Lakini Musa mtumishi wa Mungu wa kweli, mwaminifu kwa Mungu, anamwambia Yoshua kuwa ingekuwa heri kama Bwana angewafanya watu wote kuwa manabii au angewamwagia wote roho yake. Haleluya, Bwana majeshi. Haleluya. Ingekuwa heri watu wote tungetumika kwa viwango vikubwa, watu wote tungeondoa mapepo kanisani. Haleluya. Inamaanisha angekuja mtu ana mapepo, isingekuwa ni rahisi yeye kukaa pale angali anatumikishwa na shetani. Maana mamlaka kila mtu anayo, tutake kila mtu atumike na Mungu kwa juu, kwa viwango vya juu zaidi. Sio kwamba tugawe makundi kwamba hawa watumike kwa viwango vya juu, hawa watumike kwa viwango vya chini. Hapana, neno la Mungu haliendi hivyo. Haleluya. Na hayo sio mapenzi ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Ingekuwa ni heri kama Bwana angewamwagia roho yake, angewamwagia wote roho yake. Haleluya. Hii ndiyo dhamiri ya mtumishi wa Mungu wa kweli, atake kila alichonacho na wengine wawe nacho wote. Haleluya. Haleluya, ndugu katika Kristo. Kisha Musa akaenda akaingia kambini na yeye na wale wazee wa Israeli. Haleluya. Akaenda kambini kuwaona wale watumishi wa Mungu waliokuwa wanatabiri, ili apate kujua Bwana amesema nao kitu gani au ametoa ujumbe gani. Haleluya. Hivi ndivyo namna mwili wa Kristo unavyojengwa, lakini sio kuoneana wivu kwa vipawa na karama ambavyo Bwana ametupa kama zawadi. Haleluya, ndugu katika Kristo. Haleluya. Tutasoma kitabu, tufungue kitabu cha Marko. Haleluya. Fungua kitabu cha Marko 9 kuanzia mstari wa 38. Marko 9. Marko 9 kuanzia mstari wa 38. Haleluya. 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 Haleluya ndugu. Fungua kitabu cha Marko. Haleluya. Haleluya. Marko 9 mstari wa 38, neno la Mungu linasema, Yohana akamjibu akamwambia, Mwalimu, tulimuona mtu akitoa pepo kwa jina lako, ambaye hafuatani nasi, tukamkataza kwa sababu hafuatani nasi. Haleluya. Hawa ni wanafunzi wa Yesu, ni mitume wale 12 walimuona mtu ambaye anatoa pepo kwa jina la Yesu, lakini hawafuatani naye. Haleluya. Wakachukua jukumu la kumkataza kufanya kile kitendo. Na hiki kitu ndicho kinatokea siku hizi. Haleluya. Watumishi wa Mungu ambaye hawako pamoja, wakiona mtu mwingine ambaye hawaambatani naye anafanya matendo ya Mungu, wanaanza kumwataki na kumsakizia maneno mwingine. Wanaanza kumshambulia, wanaanza kumkataa kwamba huyu haambatani nasi, yaweza kuwa hafanyi mapenzi ya Mungu ya yule tunayemwamini sisi. Haleluya. Ndiyo walichokifanya hawa tenashara, wanafunzi wa Kristo.
Kwamba tulimwona mtu anatoa pepo lakini tukamkataza kwa sababu hafatani nasi. Haleluya. Lakini angalia Yesu aliwajibu nini? Mstari wa 39 nasema, Yesu akasema, msimkataze kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu akaweza mara kuninenea mabaya. Haleluya, ndugu katika Kristo. Hakuna mtu anayeweza kufanya jambo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti alafu kisha akamnenea mabaya Kristo. Maana tayari huyu ana vipawa vya Kristo, anatumika na Kristo, ni sehemu ya mwili wa Kristo. Haleluya. Kwa hiyo unavyoona mtu anafanya jambo kwa jina la Yesu Kristo na linafanikiwa, linafaidisha watu, linawajenga watu, linawaleta watu kwa Kristo, huyo mtu unapaswa kumpa hongera, unapaswa kumpa moyo, maana anafanya kazi ile ile ambayo unaifanya wewe kwa kuwaleta watu kwa Kristo. Haleluya. Bali sio kurushiana maneno. Haleluya. Sio kuonana wewe ni bora kuliko mwingine, sio kujiona wewe ni bora kuliko mwingine, kwamba yeye yule anatumika na nguvu nyingine, lakini mimi ndiye nayetumika na Mungu. Lakini una uhakika kuwa anafanya kwa jina la Yesu Kristo, ila kwa sababu hauambatani naye unaanza kumuona yeye sio kama hamfati Mungu unayemfuata wewe. Haleluya, ndugu katika Kristo. Unapaswa kujua kuwa kila mmoja anayetenda kwa jina la Yesu Kristo, huyo anatenda kwa mapenzi ya Mungu, ni sehemu ya mwili wa Kristo. Haleluya, haleluya. Ni bora ukanyamaza, sio kuanza kumtamkia neno ambalo lingeweza kukusababishia wewe matatizo kwenye huduma yako. Sio lazima tuambatane na kila mtu. Haleluya. Wewe ni mtumishi wa Mungu, ni mkubwa. Sio lazima mtu ambatane na wewe. Sio lazima kila mmoja ambatane na wewe. Kuna wengine watafanya kazi kule na wengine watafanya kazi kule. Maana Mungu ametawanya mwili wake ili watu wapate kujengwa. Kumbuka tuna jukumu moja ambalo ni kuwafanya mataifa yote, kila mtu kuwa mwanafunzi wa Kristo. Tukijikusanya sehemu moja hatuwezi kujenga mwili wa Kristo. Haleluya. Lazima tutawanyike. Ndiyo maana mtumishi wa Mungu Barnaba na Paulo ilifika mahala wakagawanyika, lakini sio kama mwingine alifuata njia ya shetani na mwingine akafuata njia ya Mungu. Hapana, wote walikuwa wanafanya mapenzi ya Mungu. Haleluya, ndugu katika Kristo. Kwa hiyo lazima utambue kuwa ukiona mtu ambaye anafanya jambo, anatoa mapepo, anaponya, anapoza magonjwa, anahubiri, anabatiza watu kwa jina la Yesu Kristo, haleluya, huyo ni mwenzako. Haleluya. Haya siyo maneno yangu, bali ni maneno ya Yesu Kristo kutoka katika kitabu cha Marko. Haleluya. Kwamba huyo ni mwenzako. Haleluya. Haleluya, ndugu katika Kristo. Tufungue kitabu cha Yohana. Yohana 3:26 mpaka 28. Yohana 3. Haleluya. Kitabu cha Yohana 3:26. Haleluya. 3:26 Yohana inasema, wakamwendea Yohana wakamwambia, Rabi, yeye aliyekuwa pamoja nawe ng'ambo ya Yordani, yeye uliyemshuhudia, tazama yu anabatiza na watu wote wanamwendea. Haleluya. Yule ambaye ulikuwa naye ng'ambo ya Yordani anabatiza na watu wanamwendea. Watu wa Mungu wanafanya kazi the same. Ukiona kabisa mtu hajavuka mipaka ya neno la Mungu, anafanya kazi ndani ya mipaka ya neno la Mungu, ndani ya sheria za Mungu, ndani ya utaratibu wa Mungu, huyo ni kiungo katika Kristo. Tukiendelea kusoma hapa katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 27 inasema, Yohana akajibu akasema, hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Hakuna mtu ambaye anaweza kufanya akataja jina kwa jina la Yesu Kristo mtu akapokea ambaye hajatoka mbinguni. Ukiona anafanya miujiza ambao haujatoka mbinguni, ujue anaambatanisha na vitu vingine. Kuna mahala ameligosha neno la Mungu. Haleluya. Kuna mahala amechakachua neno la Mungu na kupachika hiyo elimu ili kutenda kumsaidia. Huyo ndio utatambua kuwa huyu si miongoni mwetu. Lakini yule ambaye anafanya kwa jina la Yesu Kristo na anaenenda kwa utaratibu ambao Mungu anauhitaji, huyo ni mwenzako. Haleluya. Haleluya, ndugu katika Kristo. Ninaomba unifuate kwa makini. Bwana ametoa kibali leo upate kujifunza. Maana kuna watu siku hizi wanakuwa na wivu karama na vipawa vya wenzao, kuwa na wivu na karama na vipawa vya wenzao. Unakuta huyu ana neema ya hivi ambayo neema hiyo hauko nayo wewe kwenye maisha yako. Unaanza kuona wivu kwamba atatumika au anatumika kwa viwango ambavyo mimi hiyo level sina. Unaanza kumzima. Haleluya. Unaanza kumsakizia maneno. Sio mapenzi ya Kristo hayo. Chunguza moyo wako, chunguza nia yako, unamwazia nini mwenzako? Haleluya, haleluya. Maana hiyo nia ya kuchukia namna mwenzako anavyotumika na Mungu au na namna mwenzako alivyoitwa na Mungu inaweza ikakupelekea ukakosa neema au ukaingia kwenye kutenda dhambi. Haleluya, ndugu katika Kristo. Mstari wa 28 unasema, ninyi wenyewe mwanishuhudia ya kwamba nalisema mimi siye Kristo, bali nimetumwa mbele yake. Haleluya. Yohana anawaambia kila alichofanya, wanafunzi wake wanakuja kumwambia, wanataka kujua hivi huyu anayefanya vile ni kama anafanya kwa misingi gani? Maana hiyo kazi alikuwa anaifanya mtumishi wa Mungu Yohana. Haleluya. Wanafunzi wake wanamuuliza ili wapate kujua, na hapa ndipo anawadhihirishia kwamba huyu anayetenda hiyo kazi mimi ndo nilitumwa mbele yake ili yeye niweze kumtangaza na kuja kumkabidhi hicho kijiti. Haleluya. Haleluya, ndugu katika Kristo. Maana viatu ambavyo anavivaa yeye, Yohana alisema siwezi hata kulegeza kamba ya kiatu chake. Maana yake hawezi kuvaa majukumu ya Kristo. Haleluya. Kwa hiyo tunapaswa kujua jukumu ambalo amepewa mwenzako, karama ambayo amepewa mwenzako, mtumishi mwenzako. Hata kama ukitaka upewe wewe, hautaweza kuifanya kama mwenzako anavyoifanya, kwa sababu ni Roho mwenyewe ameamua kumpa huyo kadri na mapenzi yake. Na wewe kuna kingine ambacho umepewa ambacho yeye hana, na yeye hawezi kukitaka, kwa sababu Roho Mtakatifu anagawa kila mtu kadri na mapenzi yake. Anamgawa mtu vipawa, karama kadri na mapenzi yake. Ndilo neno la Mungu linasema. Haleluya, ndugu katika Kristo. Haleluya. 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 Tufungue kitabu cha Matendo ya Mitume 26. Matendo ya Mitume 26. Matendo ya Mitume 26. Haleluya. Kuanzia mstari wa 28 mpaka 29. Haleluya, ndugu katika Kristo. 28. Haleluya. Haleluya. 28 Matendo ya Mitume 26 Matendo ya Mitume mstari wa 28 inasema, Agripa akamwambia Paulo, kwa maneno machache wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo? Huyu ni mwanafalsafa msomi Agripa ambaye anaamini miungu mingine. Haleluya. Paulo mtumishi wa Mungu anamhubiria Injili Bwana wa majeshi kuwa anavyoweza kutenda, Kristo yuko vipi na Mungu yeye anayemwamini ni Mungu wa namna gani. Alipoambiwa yakamshawishi yale maneno, lakini akaona atafuta kisingizio kwamba haya maneno machache, Paulo, unadhani unaweza ukanishawishi mimi? Haleluya. Ameelewa, lakini anaona maneno ni machache. Haleluya, ndugu katika Kristo. Paulo akajibu akamwomba Mungu. Paulo akajibu akamwomba Mungu kwamba ikiwa machache au ikiwa kuwa mengi, si wewe tu ila na hao wote wanaonisikia leo wawe kama mimi, isipokuwa vifungo hivi. Haleluya, isipokuwa vifungo hivi. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema si wewe tu, ijapokuwa ni unasema ni kwa maneno machache mimi sijui, ni kama ni mengi mimi sijui, lakini kama akamwomba Mungu kwamba mimi namwomba Mungu sio wewe tu, hata na wengine wanaonisikiliza wawe kama mimi, ila si kwa vifungo hivi. Haleluya. Maana Paulo mtumishi wa Mungu alikuwa anapitia mateso katika kuihubiri Injili. Kwa hiyo anaomba vipawa na karama awamwagie Mungu watu wengine. Mungu awape vipawa na karama ambazo ako nazo yeye kwa ajili ya kuitenda kazi ya Mungu, kwa ajili ya kujengwa mwili wa Kristo, ila sio vifungo na mateso anayoyapitia. Hii ndo principle ya mtumishi wa Mungu. Kunia kwa Mungu kitu ambacho uko nacho kiweze kwenda kwa watu wengine, ili mwili wa Kristo ukapate kujengwa kwa nguvu zaidi. Maana vipawa kama wewe unatumika kwa viwango vikubwa, wakatokea kanisa lako lote wakaanza kutumika kwa viwango hivyo, au ikatokea watumishi wote wanaokuzunguka wakaanza kutumika kwa viwango hivyo vikubwa, maana yake kazi ya Mungu itasonga mbele kwa ukubwa zaidi. Lakini sio kutamani watu wachache tu ndo wawe na viwango vya hapa alafu wengine waonekane kuwa chini. Yanatengenezwa matabaka katika mwili wa Kristo. Mkono unaanza kujiona una thamani kuliko mguu. Mguu unajiona una thamani kuliko nywele. Nywele inajiona ina thamani kuliko mdomo. Mdomo unajiona una thamani kuliko jicho. Mwili wa Kristo haujengwi hivyo. Haleluya. Unajengwa kwa umoja na kutambua kazi ya mwenzako na kutambua thamani yake katika kujenga mwili wa Kristo. Macho lazima yatambue thamani ya mdomo. Mdomo lazima utambue thamani ya sikio. Sikio lazima litambue thamani ya mkono. Haleluya. Na hiyo ndiyo maana ya mwili. Hiyo ndiyo maana ya mwili. Haleluya, ndugu katika Kristo. Fungua kitabu cha Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 5. Wakorinto wa kwanza. Haleluya. Korinto wa kwanza 14. Haleluya. Mstari wa 5 inasema, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Haleluya. Haya ni maneno ya Mtume Paulo. Anasema nami natamani ninyi nyote mnene kwa lugha. Lakini zaidi, sikiliza kwa makini. Lakini zaidi nasema mpate kuhutubu. Anatamani mnene kwa lugha wote, lakini anasema zaidi ya yote anatamani mhutubu, mpate kuhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko anenaye kwa lugha. Haleluya. Haleluya. Ninaomba uwe makini sana. Maandiko yanasema yeye ahutubuye ni mkuu kuliko anenaye kwa lugha. Kwa nini? Na Paulo anasema natamani wote wanene kwa lugha, lakini hasa wahutubu. Haleluya. Tuendelee kusoma maandiko yatufafanulie. Haleluya. Haleluya. Ni mkuu kuliko anenaye kwa lugha, isipokuwa afasili. Haleluya. Yule anayenena kwa lugha anene kwa lugha na hafasili. Haleluya. Ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Maana mtu anayenena kwa lugha na hafasili kila anachokinena anajengwa mwenyewe. Ndiyo maandiko yanavyosema. Haleluya. Unanena kwa lugha lakini haufasili, hapo unajengwa mwenyewe.
Lakini yule anayehutubu kwa kanisa, yule anajenga kanisa. Haleluya. Ila sasa ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha, nitawafaidia nini? Nikija kwenu na kunena kwa lugha muda wote, alafu sifasiri ninachokinena kwa lugha, itawafaidia nini? Isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo, haleluya, au kwa njia ya elimu. Unene na watu kwa njia ya ufunuo. Sasa hapa anaelezea wale wanaohutubu wanawezaje kulijenga kanisa, wanawezaje kuwa ni manufaa kwa wengine kuliko anayenena kwa lugha. Maana anayenena kwa lugha mara nyingi anaponena kwa lugha anakuwa anajengwa yeye mwenyewe. Ndiyo maana nabii anapokuwa anatoa unabii, anaponena kwa lugha, akimaliza kunena kwa lugha anafasiri ule unabii, na kama hawezi kufasiri ule unabii anaonena kwa lugha, maandiko anasema na akae kimya. Haleluya. Kama hakuna mtu mwingine anayeweza kufasiri huo ujumbe, maana itakuwa hakuna maana. Umenena kwa lugha, umetoa ujumbe, lakini hakuna mtu anayeweza kuufasiri na wewe huwezi kuufasiri, maana unatakiwa kukaa kimya. Lakini anaelezea mtu anayehutubu sasa, anahutubu kwa njia ya mafunuo, kwa njia ya elimu, kwa njia ya kuhutubu na kufundisha. Haleluya. Ndiyo maana kuhutubu ni mtu anayehutubu ni mkuu kuliko anayenena kwa lugha. Haleluya, ndugu katika Kristo. Haleluya. Haleluya, Bwana majeshi. Haleluya. Haleluya. Na hilo ndio neno la Bwana. Nashukuru sana kwa neema na kibali hiki Bwana alichonipa kunitumia ili kuweza kufikisha ujumbe huu. Nami ninaomba kwa uweza wa Yesu Kristo ujumbe huu ukafanyike uponyaji ndani yako, ukabadili fikra zako, ukaponye moyo wako, ukaponye fikra zako, ili ukapate kujengwa, ili ukapate kuwa na fikra zilizo safi mbele za Kristo Yesu, ili usije ukaweza kujichafua, haleluya, kwa ajili ya kitu ambacho ulikuwa unaweza kukitengeneza. Usione wivu kwa karama ya mwenzako, usione wivu kwa kipawa cha mwenzako. Haleluya, Bwana majeshi, na Mungu akubariki sana.